Siku ya wananchi hakuna msafara mwanangu. Kwenda polepole.
Lakini msafara wanataka mumpishe waziri mkuu. Wanataka mumpishe waziri mkuu. Wasiwapeleke peleke. Mtawafanyaje? Wananchi hamna dogo. Wananchi hamna dogo.
Wasitaka kutukimbiza msafara huu.
Lakini kidogo
Msafara mnaokimbiza wa nini? Tuachieni tuwe raha zetu. Hii ndio burudani yetu.
Waziri mkuu anataka naye apite.
Hiyo ni nani? Wache wananchi, sisi ndio tunawachagua hao.
Lakini waziri mkuu
Wewe sisi ndio tunawachagua.
anatakiwa naye apate nafasi ya kupita.
Ngoja wananchi ndio wana ubora.
Wananchi mnakuwa mna kasumba, mna hasira.
Bora ndio tuna ubora, wao wamechaguliwa. Watu wache sisi tule burudani.
Kwa hili limewakwaza.
Sio mara kwanza, hata kama mara 10. Sisi ndio wananchi, ndio wananchi wetu.
Kwa hili la kuambia nyewe mkimbie limewakwaza. Wananchi mmekasirika. Mmeambiwa mkimbie haraka haraka. Amuheshimu msafara wa waziri mkuu. Waziri mkuu kaja kwenye paredi. Mambo ya Yanga hayo. Wewe. Naona mambo sio mabaya. Wana Yanga nyie. Yanga mpo kwenye kilele cha furaha. Kama makamoto na ungo. Huo ungo huo ndo wa ubingwa. Ndio ulikuwa unalogea nini huo?
Mdogo mdogo.
Mdogo?
Oh, nyanyua mguu kwenye stretcher.
Ndio. Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo, nchi yetu hii ya kwetu.
Nchi yetu. Lakini waziri mkuu anataka kupita, waziri mkuu.
Sisi ndio wapiga kura.
Waziri mkuu si ndio jirani?
Sisi wapiga kura. Sisi ndio wapiga kura. Mwambie waziri mkuu atusubiri.
Awasubiri nyie kwanza mpite.
Tumalize mambo yetu.
Wananchi wenye nchi.
Ya. Wenye nchi.
Mpite kwanza.
Hatusubiri waziri mkuu. Wenye nchi tunatamba. Sisi ndio tumemchagua waziri mkuu, unajua. Atulie.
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 Naona bwana. Bwana furaha yako leo ipo vipi? Haya bwana. Mwananchi upo kwenye kilele cha furaha.
Kama kawaida watateseka sana.
Watateseka?
Miaka 10 hatuwezi kuachia.
Mtawaachia lini nao ubingwa?
Watu wadogo sana hao.
Miaka 10.
Itakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Miaka 4 wanachukua ubingwa. Sisi tulikuwa tunatengeneza bakuli.
Ndio.
Ila sasa hivi huu ni muda wao.
Nyinyi mlichukua 4, kwa hiyo na wao msimu ujao zamu yao 10.
10. Hey, mpaka Samia atoke madarakani.
Mpaka Mama Samia atoke madarakani.
Tunawaachia hao.
Wa naona uko na mama Yanga hapo.
Akaseme 4. Heshima kwa heshima na taadhima.
Mama Yanga. Ubingwa huu Ally Kamwe alisema mmepatia kwa shida sana. Mlikuwa mlali.
Vita wao uone walizokuwa wanafanyiwa na TFF. Walikuwa wanaomba tu kila siku wao wanapata.
Afisa habari wenu mpaka rumande kakaa.
Nakwambia hivi, wamemletea fitina zote ila ametoboa. Kutoboa kwake ametoboa kwa kazi. Kwa sababu alikuwa anafuatiliwa kila anapopita, ila amejitahidi kijana wa watu, ameifikisha Yanga mpaka wananchi wanapotaka.
Ame?
Ametuletea makombe yote, makombe kama matano kama sikosei, makombe matano, zawadi zote. Wenzetu wanagombeaga viatu tu mwaka huu.
Lakini wananchi si mna upendo, mtamwachia lini mai wenu?
Nani?
Mai wenu mtamwachia lini naye achukue?
Mai wetu. Labda tumwambie tu apate mdhamini mpya watengenezee jezi za maana ziletewe sanda.
Awatengenezee.
Jezi za maana zitengenezewe sanda kwa sababu kwa tusiku muda wote.
Kwa kumbe alijichimbia kaburi mapema.
Yeye alishajichimbia kaburi siku nyingi na sanda kanunua.
Kaburi siku nyingi.
Kajichimbia kaburi siku nyingi na sanda kanunua.
Kwa hiyo amemwachia ubingwa leo wala kesho.
Hana ubingwa wa sasa hivi wala kesho kutwa. Sio baki tubaki kama alivyosema Bugatti aka Manara. Mzee mzima yule anajua kwa yule aliona mbali. Anakuambia nilichelewa wapi? Nilichelewa wapi mimi? Anajua raha zote ziko Jangwani. Angalia tunapopata raha.
Back to back 10, back to back 10.
Baki tubaki 10. Baba niangalie. Hapa mimi mwanangu nilikuwa kama mwembamba sasa hivi nimenenepa.
Yaani hapo umenenepa.
Mimi nikipanda kwenye kinga.
Bwana shabiki wa Yanga huyu anakuambia kanenepa.
Yaani nakwambia hivi nikipanda kwenye mizani, baba unaweza ukaikimbia mizani. Kama limewekwa jiwe la milioni 500.
Lakini wanasema bwana mtakuwa tayari Rais wenu Engineer Hersi akiwa mbunge kule inakuwaje sasa? Wanasema hapa mnaweza mkapoteana.
Pia anatoka mtu anaingia mtu. Anatoka mtu anaingia mtu. Unaiona Yanga? Akitoka mchezaji, yani kikitoka chuma kinaingia chuma. Kwa hiyo Engineer Hersi
Inatoka chuma.
Toa chuma, weka chuma.
atakuwa ni mwamba na atajengewa mnara wake pale Jangwani.
Kudai uwanja mshasahau.
Uwanja kwani kuna shida gani?
Uwanja muhimu, uwanja muhimu, hatujasahau.
Wenyewe wanajua kama uwanja ndio kila kitu.
Uwanja muhimu.
Lini sasa uwanja?
Sema hizi timu mbili ni timu za serikali kupata viwanja kwa shida sana.
Utatengenezwa.
Makombe mshachukua uwanja je?
Pacome tutamchukua na uwanja tutatengeneza na tunatamba navyo.
Lini mnatengeneza uwanja?
Wazaburi tayari walishaenda, walishakagua kila kitu. Kilichobaki ni mipango tu ya miundombinu ya kuanzishwa pale na uwanja uanze kujengwa, uone uwanja wa Jangwani utakavyokuwa unang'aa. Rangi ya dhahabu hiyo, rangi ya peponi.
Haya bwana. Haya bwana, tambeni tu, tambeni tu.
Uwanja ni rangi ya peponi huo.
Tamba. Au kuna mtoto mzuri na tamba tu.
Lazima tutambe. Lazima tutambe.
Nchi yenu mnakula kila kitu.
Nakwambia hivi, siku zote vizuri vyote vya wajanja.
Vizuri vyote.
Vizuri vyote vya wajanja.
Kwa Simba sio wajanja.
Yaani wana ujanja gani? Hawana ujanja wowote. Haya, poa poa.
Jana ulimuona Ahmed Ally lakini jana kaoa.
Nani Ahmed Ally? Ameoa, ameozeshwa.
Ameoa?
Ameoa, ameozeshwa.
Ameozeshwa kumbe?
Amuulize Mosi, tulikuwa taarifa zote tunazo.
Ah ah.
Yule ameozeshwa.
Haya bwana.
Waje tukamate, hatuna element.
Ah ah, mnataka mkamatwe?
Yaani tatu anatakiwa tukamate, hatuna element.
Ah, mnatamba.
Alafu tuna mishikaki na tumepakia na tunaenda mpaka town.
Ah ah. Wao ni mashabiki wa Yanga hao leo wakiwa na furaha kweli kweli. Wakiwa hapo kwenye kilele cha furaha sana wa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African wakiwa wanatoka airport ukipokea timu yao ikiwa na mataji matano ambayo ameitoa msimu huu wa 2024 2025. Lakini wewe pia unaweza ukatoa comment yako hapo kwa kile ambacho kinaendelea katika msafara huu wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Mashabiki wamefurika kwa wingi sana leo hii hapa wakiwa wanaelekea katika viunga vya Jangwani, lakini kama kawaida wanakuambia lazima wapite kwa jirani. Lazima wapite kwa jirani kwenda kumlingishia jirani kwa kile ambacho wamekipata. Mashabiki hawa wa klabu ya Dar es Salaam Young African wanakuambia wao tayari kama kuchelewa tayari wameshachelewa, na waziri mkuu msafara wake wawaache kidogo, wao wana jambo lao na wanaendelea kuwa na jambo lao kuelekea pale katika viunga vya mtaa wa Twiga na Jangwani ilivyo makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram hapo andika Kalunduka Geoffrey, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment hapo kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea mtazamaji. Bado wananchi wa Yanga wakiwa na kilele kweli kweli cha furaha baada ya kuchukua mataji matano kwa msimu wa 24 25, lakini mataji ya gharama kweli kweli. Mashabiki wapo ni wengi, lakini pia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba tumeshuhudia nao pia wakijumuika katika msafara huu mtazamaji.